Na wanahabari ueleze kimbinu zaidi namna ambavyo kikosi cha KMC kimejiandaa tayari kwa Young Africans.
Ya, tumejiandaa kwa hizi siku chache na nadhani wachezaji wote wako tayari kwa hii mechi ya kesho, so ni iliyobakia tu kucheza tu mechi.
Sawa, maswali kwa mwalimu. Zunguka huko, zunguka huko. Tutauliza maswali.
Kocha bye. Kesho mnaenda kukutana na safu bora sana ya ushambuliaji, timu ya pili mnaenda kukutana nayo. Wewe kama mwalimu na benchi lako la ufundi mmefanyia kazi kiasi gani kuhakikisha kesho mnazuia ili kuweza kupata alama tatu dhidi yao?
Tunaelewa kwamba Yanga timu nzuri, wachezaji wanalipwa hela nyingi, makocha wanalipwa hela nyingi, wana washabiki wengi, wana waandishi wa habari wengi. Kwa hiyo focus nyingi iko kwa Yanga. Sisi tunashiriki tu ligi kama mnavyoona wenyewe. So with that said, swali lako kama unavyosema wewe ni kweli, basi sisi wengine tusingoshiriki ligi. We have to be part of the league. Nadhani kila timu ina nafasi yake, any day chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo it's not a fixed, labda ni opinion yako na lakini sisi tunaiamini timu yetu, tutakuja kupambana, whatever happens happens, lakini hatuwezi kuja hapa with premeditated thoughts thinking that just because wao wanafanya hivi wanafanya hivi basi kesho automatically itakuwa vile. So huo ndio mtazamo wangu. It's not kama tuwa respect Yanga na respect sana, ndio maana nakwambia ni timu kubwa, wanalipwa hela nyingi wachezaji wao kushinda wachezaji wetu, makocha wao wanalipwa hela nyingi kushinda sisi, but end of the day mpira lazima udunde.
Sawa, swali la pili kwa mwalimu. Sauti kidogo.
Yes, kocha, mmetoka kushinda mechi dhidi ya Singida Black Stars, lakini ukitazama Yanga wao wametoka kutoa suluhu dhidi ya JKT Tanzania, wanazihitaji alama tatu na nyie pia mnazihitaji alama tatu. Ushindi ule dhidi ya Singida Black Stars umeleta kitu gani kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Yanga?
Of course, na hiyo ni timu nyingine ambayo inalipwa hela nyingi, makocha yanalipwa hela nyingi, lakini maajabu tukaweza kupata point tatu. You know, anything is possible. You know, we believe in tunaamini kwenye wachezaji wetu. Tuko kwenye ligi kushindana. Of course tunajua tuko kwenye nafasi nzuri. So si tutapigana, and sometimes unaweza talent sio kila kitu. Talent sio kila kitu. Sometimes determination, fight, the will to survive nayo plays a part kwenye mchezo. Kwa hiyo kama nilivyosema, tumejiandaa kwa hizi siku chache na kama wao wamejiandaa, so anything can happen siku ya mchezo. Tutapambana na whatever result itatokea, itatokea tu.
Sawa, swali la mwisho kwa mwalimu.